Kesho Jumanne tuwe tumepata majibu ya kwamba Kaski inafunguliwa ama bado itaendelea.
Sisi tuna familia na tuna majukumu pia. Tuna watoto, tuna wazazi na tuna ndugu. Na ndio kama msaada kwa familia zetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie kwa upande mmoja, upande mwingine.
Mama waliojifungua, kuna wababa, kuna vijana wadogo wadogo wanaotafuta, na kampuni inatuwezesha pia sisi.
Mimi naitwa Patrick Masagati, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kumbuke kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 8 Cask Bar and Grill ilipata kufungiwa na serikali, na sisi kama jumuiya tulipata kufahamu kwamba kwa nini Kaski imefunguliwa. Tulichukua hatua kwa kujiridhisha kabisa, tukaenda kuzungumza na uongozi wa Kaski kujua kwamba ni nini kilichotokea. Walitueleza, na mwisho wa siku sisi pia kama viongozi na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulichukua hatua ya kwanza ya kuzungumza na mamlaka inayohusika kwa maana ya serikali. Tulikwenda kwa mkuu wa wilaya ya Ilemela, na bahati nzuri tulimkuta mkuu wa wilaya hayupo, lakini tulipata aliyekuwa kikaimu ambaye ni katibu tawala wa wilaya. Tulifanya mazungumzo kikao takriban kama masaa mawili hivi, lakini kutokana na yale mazungumzo ambayo tulikuwa tunampa na majibu aliyotupa hayakuturidhisha. Lakini moja ya sababu ambazo serikali ilionyesha kupitia kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela ilikuwa ni Kaski kufungiwa kwa sababu haikucomply na sheria za leseni. Lakini zaidi tulivyokwenda kuzungumza na katibu tawala, alitupa sababu nyingine kubwa ambayo yeye alisema hiyo ndio ilikuwa zaidi kuliko ya leseni. Kwa hiyo leseni ilikuwa ni namba 2. Ya kwanza ilikuwa ni ile inayohusiana na mambo ya usalama, kwamba Kaski ilitumika katika kuendesha vikao ambavyo ni hatarishi kwa viongozi wa serikali. Na hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya katibu tawala. Kutokana na hayo tuliozungumza kuhusiana na Kaski kuachiwa kufanya biashara pamoja na kuwa na matatizo hayo, kwamba kulikuwa na shida ambayo waliiona wao, ambao walijadili kama kamati ya ulinzi na usalama kwa mujibu wa maelezo ya katibu tawala, kwamba walizungumza na mwisho siku wakaenda nyuma zaidi, mbele zaidi kuangalia kama anaweza kucomply na sheria za biashara, ambao walibaini kwamba hakuwa na leseni, leseni yake ilikuwa ime expire. Lakini sisi tukasimamia kwenye tamko la Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba, wakati wakihitimisha bunge la bajeti, alizungumza hadharani kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa saba kwamba hakuna mamlaka yoyote ya serikali itakayohusika kusimamisha, kuifungia biashara, kumfungia biashara mtu binafsi ama taasisi ama kampuni, alihali alikuwa na matatizo, isipokuwa ya wajiridhishe kama matatizo hayo yapo, aidha ni madai ama ni criminal, lakini waendelee na matatizo ya mfanyabiashara, lakini biashara iendelee kufanya kazi. Sasa kufikia hapo tunajiuliza tusimamie wapi sisi kama jumuiya ama kama wafanyabiashara. Na leo hii tumekwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na bahati mbaya sana tumemkuta mkuu wa mkoa hayupo, lakini katibu tawala pia wa mkoa hayupo, lakini tumemkuta ni naibu wa katibu tawala wa mkoa ambaye tumefanya mazungumzo naye kama takriban lisali moja hivi, na yeye alichozungumza ni kwamba yeye binafsi asingeweza kufanya maamuzi kwa wakati ule kwa sababu lazima ashirikishe mamlaka zingine zinazohusika. Na tumekubaliana katika mazungumzo hayo, tumekubaliana kwamba sisi tumemwambia kwamba tunamwachia muda ili kusudi aweze kutafuta mwafaka kwa kuhusisha hizo idara ambazo amezungumza, lakini kufikia kesho Jumanne tuwe tumepata majibu ya kwamba Kaski inafunguliwa ama bado itaendelea kufungwa. Na kuendelea kufungwa kuna madhara ambayo of course tunaona ni madhara makubwa sana. La kwanza ni serikali yenyewe kupoteza mapato, lakini pia gharama ya uwekezaji inakuwa ni shida, lakini pia wafanyakazi kupoteza ajira zao.
Kwa majina naitwa Zuhura Hassan, Ni mfanyakazi wa The Cask. Sisi kama wafanyakazi, hili swala la kufungiwa hoteli yetu kwa sasa hivi linatupa changamoto kwa upande mmoja au mwingine. Changamoto ya kwanza, sisi tuna familia na tuna majukumu pia. Tuna watoto, tuna wazazi na tuna ndugu, na ndio kama msaada kwa familia zetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie kwa upande mmoja upande mwingine, kutuwaisha kutufungulia hili jengo kwa namna moja watakavyoona wao inafaa. Lakini kwa sisi kwa upande wetu imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hatuna tunachokiingiza kwa siku na hatujui hatima ya ajira yetu na hatuna tunachokijua kesho yetu tunaendeshaje maisha.
Jina naitwa Ali Haj, ni mjumbe pia ni mwakilishi wa The Cask Bar and Grill na mimi ni mwajiriwa wa pale. Athari kubwa iliyotupata sisi kama wafanyakazi wa The Cask Bar and Grill ni kutokuwa na uhakika wa ajira zetu. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu The Cask Bar ni kampuni kubwa, ina wafanyakazi wengi wa kutosha, lakini wafanyakazi wanategemea kampuni ile kuendesha maisha yao ya kila siku. Kuna wamama waliojifungua, kuna wababa, kuna vijana wadogo wadogo wanaotafuta, na kampuni inatuwezesha pia sisi kuendesha maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi tulikuwa tunaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kutufungulia ofisi yetu, na kama kuna taratibu zozote za kisheria ambazo zinahitajika hazijakamilika, basi iweze kutufungulia, lakini tukiwa tunaendelea kuzikamilisha.